MC, pamoja na wageni waalikwa wote. Bwana harusi mtarajiwa anaitwa Loishie Saimalie Kivuyo.
Unaona alivyotamka Loishie, sio natamka kama Kariakoo. Huyu ni bwana Loi, Loi ndio nani? Loishie, unajua Masai sasa unaongea vitu visivyoeleweka. Inaweza kuwa hilo nalo neno. Loishie na Kivuyo. Makofi na vigelegele jamani. Safi, na mimi unajua hata unapoangalia pete yako, can I see? Yes, unaona, look at the ring. Mimi napenda wasichana on the ring and their swag. Unajua raha ya mahusiano sharti Kiingereza kiingie. Unapompigia hata mwenzako unamwambia, "Hello baby, can I give you surprise?" Huwezi kujifanya wewe unaijua vizuri lugha ya Kiswahili ujifanye, "Hello mtoto, nataka nikuletee mshangao." How can that be possible? Kwa mshangao unamletea nani? Na hata unapomkuta unamwambia, "Close your eyes." Hata kuna style zake, sio unamwambia na surprise yako ni hii hapa. Wewe umekuwa mkulia. No, I'm just teasing. Na wasichana wanajifurahisha anapokuwa anavalishwa pete sasa. Si ameshaambiwa close your eyes. Macho kafunga vizuri. Kaona, anaona kabisa kidole alichoshikwa sio kidole gumba. Ni kidole cha pete. Alafu bado anauliza, "What are you doing with my finger?" Mimi nitamwambia nataka nikukate kucha. Maana mtu mimi ndo nakuja nikufanyie pedicure hapa. Eh? Alafu pete inaingia kabisa. Yaani she can feel it but still anauliza, "What is going on? What is going on?" Sasa akifungua macho sasa pete si anaiona. Oh my gosh. Sasa kuna aina yake hapo kwanza ya kushangaa, lazima lugha ya Kiingereza ingie. Oh my gosh. Eh? Wow. Hata kama una vinywele vipilipili lazima kidogo oh my gosh. Wow. Eh? Alafu sasa unakuta mpo wawili. Eh? Bado anauliza, "Is it for me?" Nitamwambia ya mhudumu sasa. Maana you are not serious. Sasa is it for you? Eh? Hapo mtu umeenda naye katika sehemu nzuri kabisa kama Serena Hoteli. Bado anauliza, "Baby, do you want to kill me?" How can I kill you here? Mimi sikuja kupeleka mabebani. Eh? Mimi kuwa wewe ponda. Asante sana. Naomba tuwapongeze makofi kwa makofi na vigelegele. Thank you very much. Sasa moja kwa moja nimkaribishe bibi harusi wetu aweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula, alafu atukaribishe kwa ajili ya chakula and then tawapa utaratibu. Karibu sana wifi Shemeji.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, tunasema ni asante kwa ajili ya usiku huu wa leo. Tunakushukuru kwa mema mengi ambayo umetutendea. Tunakushukuru kwa ajili ya maandalizi na hata leo tumefikia kilele cha shughuli hii. Tazama Mungu mtakatifu, tunakabidhi vyakula vyote na hata vinywaji mikononi mwako. Neno lako linasema tutakapokula ama kunywa chochote cha kufisha hakitatudhuru. Tunakiri ahadi hii na kuimiliki iwe yetu katika jina la Yesu. Tunaomba tunapokwenda kushiriki chakula hiki cha jioni kikapate kutushibisha miili na hata roho zetu. Amen.
Asante sana. Sasa nitawaruhusu maharusi wetu watarajiwa watakuwa wa kwanza, alafu nitatoa utaratibu, wataanza wazazi wa pande zote mbili na baadaye wageni waalikwa studio na wasindikize. Karibuni sana.